Yeah.
Huwa mi sikopi kwa sababu brand yangu nilikuwa naipanga ilikuwa The Black African.
Mhm. Mhm.
So the Black African wengine wakacompare na African Boy. So
Yeah.
eti kwa sababu nimeona Jux amefanya kitu ndio na mimi nataka nikafanya. So nikaona okay, isiwe case The Black African tunaipiga chini.
Yeah. Mhm. Mhm.
Yeah, I don't copy at all.
Yeah.
Kila kitu ambayo nakuwa nafanya navaa just design na design mwenyewe.
Tuko na Unique Noah hapa hivi. What's good, bro?
What up, what up? I'm good.
Hey man, good stuff, man. So tutakuwa tukimix English na Kiswahili kidogo hivi.
No worries.
Yeah bro, Unique Noah ni fashion design hapa hivi Brisbane. Ama niko sawa ama ni aje?
Wala ukosei. Yeah. Mimi ni stylist hapa Brisbane kwa wasanii tofauti tofauti. Yeah, ndo kazi yangu.
Alright. So kwa sasa man, Unique Noah, kuna wasanii wote wale ambao umesha kuweza kutumika nao ama ni aje hapa hivi Brisbane?
Yeah, sasa hivi nishatumika na baadhi ya wasanii.
Mhm.
And thank God kazi imekuwa nzuri, ila na kuna wengine tuko process ya kushoot video.
Yeah. Yeah.
Yeah.
So kwa hivyo ukiongelea Unique Noah kwa sasa, hii ni brand kubwa kwa sasa.
Yeah, at the moment ndaweza kuongea ni brand kubwa kama brand ambayo inajitegemea kwa sababu tuko hapa kusapotiana everyone.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Alright, so hivi man, kukua fashion stylist ni kitu gani ama ni mtu gani ndio tunaweza tukasema aliweza kuinspire hadi ukajifeel ya kwamba this is the right pathway for you?
Yeah, to be honest, kuna wa fashion designer wa mingi ambao nilikuwa naangalia.
Mhm.
So kila mtu anakomaa na dream, anataka kuwa kama mtu fulani, the way anafanya kazi.
Yeah.
So kuna wengine nilikuwa naangalia, kuna vingine viko kwa damu.
Mm.
So vinakuwa vinajileta polepole. Yeah.
Yeah. So but tunaweza tukasema majority ilitoka kwa damu ama kwa sababu unaona hapa hivi wa swag umetesa kiasi. Yaani
Kawaida wala hata huwa mi sikopi.
yeah. Mm.
Yeah, I don't copy at all.
Yeah.
Kila kitu ambayo nakuwa nafanya navaa just design na design mwenyewe, nafikiria, wala sikopi wala hata ukiniangalia mimi kama mimi hauwezi ukaona kitu changu unaweza ukasema una compare oh, amevaa akafuatilia kama msanii fulani wa nje ama wa mahali fulani.
Yeah.
No, it's just me.
Yeah. Na kwa hapa hivi Brisbane, si ndio?
Yep.
Kuna ma fashion designer wengine ambao umesha maybe labda unawajua wako kwa industry ama wewe ndo tunaweza tukasema wa kwanza hapa hivi Brisbane?
Yeah, hapo Brisbane sijafuatilia kwa sababu kwa muda huu na focus na mimi.
Mm. Mhm.
Yeah, sijafuatilia kama kuna wengine, but kama kuna wengine ni vizuri, so ni vizuri tukue wengi.
Mhm. Alright.
Yeah.
So I just want to get this clear, right?
Yeah.
So msanii yuko na music video yake anataka kushoot.
Yes.
Ila ajui avae nini kulingana na nyimbo yake, si ndio?
Yes.
Unamtafuta Unique Noah.
Yes.
Yaani wewe ndio unatoa idea, unasikiza kwanza nyimbo kuhusu nini, hapa vaa hivi ama ni aje?
Yeah, ni hivyo hivyo, but msanii kama una mziki una struggle upande wa mavazi, kwa sababu kuna watu ambao wana nguo nyingi, but sio kusema siwezi sema hawajui kuvaa, kwa sababu sisi wote tunavaa, but hawajui kupangilia manguo, which sio dhambi.
Yeah. Mhm. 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 Yeah.
Mtu apashe kujua kila kitu.
Mhm.
So akini approach mimi kama mimi, first thing namwambia mimi, tusikie mziki, tusikie audio yako.
Mhm.
So mimi nikisikia audio, nikisikia kama ni nyimbo ya mapenzi na hiyo, oh, kama ni nyimbo ya mapenzi haufai kuvaa sana.
Mhm.
Kama ni nyimbo ya kudance, so unafaa kuvaa hivi. Kama ni nyimbo like yenye na historia unafaa kuvaa hivi. Yeah, ndio vile nafanya mimi.
Alright. So sasa wewe unapatikana aje man? Uko na website ama uko na like details zako mtu akishatafuta kupata kwa mfano hivyo, umvalishe kwenye nyimbo ama movies, tunakupataje yani?
Saizi sina website, but niko natumika kwa sababu ya website, lakini sasa hivi utanipata kwa social media yangu, Instagram yangu ni Unique Noah. Everything ukifika hapo DM me, hata hapo account yangu business kuna namba yangu hapo, utanipigia anytime.
Yeah.
Yes, tutaongea kikazi zaidi.
Alright. So Unique Noah, wewe ni stylish wa vijana peke yake ama na wanawake pia? Unavalisha pia wanawake?
At the moment sitaki ni base kwa wanawake sana.
Mhm.
Mi na base na wanaume kwa sababu mi najua zaidi vitu vya wanaume. Lakini kwa mwanamke pia naweza nikaona hii kitu still ni mbaya, so you need to try this one.
Yeah.
Kwa sababu hata nikiwa location na wasanii, hata wale wa video vixen wao, huwa mimi na wa designer nawaambia unafaa kuvaa hivi. Kama nimemvalisha msanii hivi, so naona unafaa kuvaa hivi, so haufai kuvaa anything you want.
Alright.
Yeah.
So kwa sasa umesema umeshatumika kwa project ngapi? Zenye umeshatumika kabisa nyimbo ama project yote ile kama ngapi sasa?
Sasa hivi nimeshafanya video mbili but za mtu mmoja, ya msanii anaitwa Danny D from Brisbane. Yeah, nishafanya naye mbili na kuna zingine ambao by next month niko naingia location na wengine wasanii.
Yeah.
Yeah.
Tokea hapa hivi Brisbane bado tu.
Yes, hapa Brisbane.
Alright. So kuachana na kuwa stylish, pia wewe ni video king.
No, I don't actually do a video king in the music video, but nimefanyaka kwa sababu I wanted to support.
Ama tuseme yeah.
Yeah.
Yeah, ba unajua support huwezi ukasupport mtu leo alafu kesho ukakuwa offline guys, support imeisha.
Yeah. Yeah, siko officially like as a video king, like ina depend na mood yangu.
Yeah.
Nikipenda mziki, nikiona naipenda mimi naifurahia na oh, I can be in. Nikiona siipenda nasema no.
Yeah.
Yeah.
So okay, wacha tuongelee kwa kiapa hivi Brisbane, si ndio?
Yeah.
Tukiweza kutumia dollars, right?
Yes.
Hivi kusema mtu akuje akubook, kwa sababu tunajua vizuri kama video nzuri kabisa ni siku 2 ama siku moja full 24 hours.
Yeah, ina depend. Yeah.
So kwa hizo time hapo hivyo unaweza ukasema we unaweza ukacharge kama ngapi hivi?
So ina depend na msanii kama ni video ya siku moja, na ina depend na location ambayo anataka. So kama inahitaji location nyingi, like ikikuwa location nyingi, that means outfits zitakuwa nyingi, so bei itakuwa juu.
Yeah.
Ikikuwa scene kidogo, it means bei itakuwa chini. Ina depend na scene zenye wewe msanii umeandaa kwa video yako. So but at the moment sina maximum price.
Yeah.
So ina depend na scene zako zoko. Ukikuwa na 10, that means outfit 10 zitakuja. Ukikuwa na 5, that means 5. Yeah. Na every scene ziko na price zake.
Alright. Okay, so acha nikuulize swali.
Yes.
Kuna msee fulani hivi ambaye anaitwa Kalish, unamjua kutoka Tanzania?
Kalisa.
Kalisa ama Kalish sijui.
Yeah, I know that guy. Yeah, Kalisa.
Yeah, Kalisa na pia kuna msee Jux pale vile, I mean African boy.
Yes. Yep.
So hivi tukutegemee na wewe pia ukuje na brand yako kabisa ambayo itakuja, yani Unique Noah brand yako ya nguo zako ama ni aje?
Yeah, nilikuwa mprocess ya hiyo kitu na nilikuwa hadi nina copy za nguo ndani kwangu, but style ambayo nimekuwa nikuja nao watu wamekuwa wameshaanza compare na brand ya Jux ya African Boy. So nikaona acha kwanza niachane na hiyo brand, so nikafikiria zaidi jina ambayo itafaa, kwa sababu brand yangu nilikuwa naipanga ilikuwa The Black African. So the Black African wengine wakacompare na African Boy, so eti kwa sababu nimeona Jux amefanya kitu ndio na mimi nataka nikafanya, so nikaona okay, isiwe case The Black African tunaipiga chini, so tutakuja na brand ingine na jina ingine ambao kucompare itakuwa ni vigumu.
Yeah. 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 So kwa sasa tunasubiria kama muda gani? Kwa sababu sasa ni 2022 na ndio mwanzo mwanzo hapa hivi.
2020, bro, 2022 tutegemee vitu vingi.
Yeah.
We are making money, so anything can happen anytime.
Alright.
Yeah.
So mtu ambaye asiyemjua Yannick Unique Noah, si ndio?
Yes.
Hivi acha nikuulize, kuna mahusiano yote ambayo uko nayo kwa sasa?
Yep. Mimi kama mimi,
Yeah. Kuna mtu kule vile ambaye anakuclaim.
huku nyuma huku hakunaga mtu, but I think so, but I think I'm seeing someone, yeah.
Eh, eh. So
I think I'm in love with someone.
hey, yeah, that.
It's a secret. Don't ask about it.
Sasa kwa sasa tunajua lazima watu ambao wanaotazama waweze kujua, unajua hapa hivi hapa Brisbane nasikiaga kuna rumors ya kwamba vijana ni wachache alafu wasichana ndo wengi wacheke.
Yeah. Yeah. No, vijana wako wengi.
Yeah.
Ina depend na wasichana wanapenda wa vijana wa design gani, but vijana tuko wengi.
Yeah.
Yes.
Okay. So Tukiweza basi kuchukulia hii recent music video ambayo tuliweza kuweza kuona ndani hivi ni tunaweza tukasema pale vile wewe pale ulikuwa kama video king na stylish ama wewe pale ulikuwa kama video king peke yake?
Yes. Pale nilikuwa kama video king peke yake.
Kama video king peke yake, si ndio?
Yes.
So kwa hivyo kama kuna mtu kule vile nje ambaye anakuhitaji, na pia anaweka pale vile pesa kwa.